Wanajeshi watano wa Israel wauawa ukanda wa Gaza. Na zaidi ya watu 10 wameuawa katika maandamano ya Sabasaba nchini Kenya. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kundi la wanamgambo wa Hamas la Palestina linatafuta kusitisha vita na Israel katika mzozo unaoendelea ukanda wa Gaza. Trump ameyasema hayo wakati wa dhifa aliyomwandalia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Washington. Kwa upande wake, Netanyahu amesifu kile alichokitambua kama juhudi za usuluhishi za Trump katika kutafuta amani. Netanyahu amesema:
Mr. President.
Mheshimiwa Rais, nataka kuwasilisha kwako barua niliyotuma kwa kamati ya tuzo ya Nobeli. Inakupendekeza kuwania tuzo ya amani ambayo unastahili na unapaswa kuipata.
And you should get it.
Trump na Netanyahu wamekutana wakati duru za habari zikiripoti kuwa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Hamas na Israel yanayolenga kusitisha vita yameanza tena Qatar leo Jumanne. Tel Aviv. Wanajeshi watano wa Israel wameuawa katika shambulio la bomu kwenye ukanda wa Gaza. Kulingana na uchunguzi wa awali wa jeshi la Israel, wanajeshi hao waliuawa Jumatatu jioni kwenye eneo la Beit Hanun baada ya kulipukiwa na bomu lililotegwa kando ya barabara. Wanajeshi wengine 14 wamejeruhiwa na wawili kati ya hao wako mahututi. Vifo vya wanajeshi wa Israel vimetokea wiki mbili baada ya wanajeshi wengine saba kuuawa kwa bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari lao la kivita. Haya yanajiri wakati mamlaka za Palestina zikisema watu 18 wameuawa kwa mashambulizi ya Israel. Shambulio mojawapo lililolenga mji wa Khan Yunis limewaua watu wanne wa familia moja wakiwemo mama, baba na watoto wawili. Nairobi. Watu 11 wameuawa katika maandamano ya kuipinga serikali yaliyofanyika Kenya jana Jumatatu. Jeshi la polisi la nchi hiyo limetoa takwimu hizo na kuongeza kuwa makumi ya maafisa wa polisi wamejeruhiwa. Wakati wa maandamano haya ya Sabasaba, polisi walilazimika kutumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji katika eneo la Kangameni jijini Nairobi. Mamlaka zililazimika kufunga barabara kubwa zinazoingia katika mji mkuu na shughuli nyingi za biashara zilifungwa kama njia ya kudhibiti machafuko. Julai 7 ilipofanyika maandamano hayo ni siku ya kihistoria nchini Kenya inayojulikana kama Sabasaba inayoadhimisha miaka 35 ya kuwakumbuka watu waliopigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi mwaka 1990. London. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza leo ziara ya siku 3 nchini Uingereza. Katika ziara hiyo, Macron kupitia mwaliko wa Mfalme Charles wa Tatu atalihutubia bunge na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Keir Starmer. Kando ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo, Starmer na Macron watazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo kuongeza bajeti ya ulinzi na juhudi za pamoja za kukabiliana na wahamiaji haramu. Macron atakutana pia na mwanamfalme William na mkewe Catherine kabla ya kuelekea katika kasri la Windsor kukutana na Mfalme Charles na mkewe Camilla. Starmer na Macron wanatarajiwa kufanya mkutano na nchi washirika Alhamisi kujadili msaada zaidi kwa Ukraine na namna ya kuishinikiza zaidi Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Watazungumza na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Na hatimaye New York. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka utawala wa Taliban nchini Afghanistan kukomesha sera kandamizi dhidi ya wanawake. Tamko lililotokana na azimio hilo limeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu hali mbaya na kusambaa kwa ukandamizaji wa wanawake na wasichana kote nchini humo. Limeutaka utawala wa Taliban ulioingia madarakani mwaka 2021 kuacha kuwabagua wanawake na watoto katika masuala ya elimu, ajira na maisha ya umma. Nchi 116 zilipiga kura kuunga mkono azimio hilo wakati Israel na Marekani Zimelipinga. Nchi nyingine 12 zikiwemo Urusi na China hazikupiga kura. Chini ya Taliban, wanawake wa Afghanistan hawaruhusiwi kupata elimu kuanzia darasa la saba na kuendelea. Msikilizaji, na kufikia hapo, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji, karibu sana katika uchambuzi wa Dunia Yetu mchana huu. Tumekuandalia mengi kabisa, tukianzia na masuala ya kimataifa hadi huko barani Afrika. Rais Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wafanya mazungumzo kuhusu hatma ya vita vya Gaza. Je, kuna uwezekano wa kusitishwa vita wiki hii? Utasikia kuhusiana na hayo. Na mauaji ya waandamanaji nchini Kenya yaongeza wasiwasi miongoni mwa wananchi na jumuiya ya kimataifa.
Where do we go from here?
Je, tuchague machafuko au tuchague muungano wa mawazo na taifa? Mimi nikiwa mmoja wa waasisi hai wa matukio yaliyopelekea Sabasaba, nachagua kuungana kwa mawazo na taifa kwa manufaa ya taifa letu.
Of the country.
Huyo ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga akitoa mwito wa kufanyika mazungumzo ya kitaifa kutatua matatizo yanayoendelea huko nchini Kenya. Na huko huko Kenya limezuka kundi la wala nyama za watu katika eneo la Pokot. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi. Asante wewe unayetufuatilia vilevile msikilizaji wetu. Tunaanzia moja kwa moja na hali ya Mashariki ya Kati kwa kuzingatia ziara iliyofanywa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huko nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump alikutana na mgeni wake huyo Benjamin Netanyahu mjini Washington, huku ajenda kuu ya mazungumzo yao ikiwa ni vita vilivyodumu kwa miezi 21 kwenye ukanda wa Gaza. Mkutano huu ambao ni watatu kati ya viongozi hao wawili katika mwaka huu umefanyika wakati juhudi zinaendelea kujaribu kuvifikisha mwisho vita vya Israel dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamas vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu. Suleiman Mwiru anayo taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia leo, rais huyo wa Marekani alimkaribisha mgeni wake huyo kwanza kwa chakula cha pamoja na baadaye mazungumzo yalifuatia, ambapo rais huyo wa Marekani alimshinikiza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuvimaliza vita huko Gaza. Trump amesema Hamas wanataka kukutana na wanataka kuwepo kwa usitishaji wa mapigano.
I don't think there's a holdup. I think
Sidhani kwamba kuna kizuizi. Nadhani mambo yanakwenda vizuri sana. Tumeachana kwa kipindi fulani, lakini mnamo siku chache zilizopita hali haikuwa ya kupendeza.
Period of time.
Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa kama kuna uwezekano wa suluhisho la kuwepo kwa mataifa mawili, Rais Trump alijibu kwamba swali hilo lielekezwe kwa Netanyahu. Waziri Mkuu Netanyahu alijibu kwamba Israel itakuwa na amani na majirani zao wa Palestina, lakini wale ambao hawataki kuiangamiza nchi yake, lakini suala la kuleta amani, usalama, nguvu kuu ya usalama daima linabaki kwao. Lakini akaongeza kwamba Israel inafanya kazi kwa karibu na Marekani katika kuwatafutia makazi wa Palestina wasio na makazi katika nchi nyingine. Benjamin Netanyahu pia amemkabidhi barua Rais Trump ambaye amesema amewatumia kamati ya tuzo ya amani ya Nobel ya kumpendekeza rais huyo wa Marekani kupewa tuzo hiyo ya amani kwa juhudi zake za kuleta amani ulimwenguni. Marekani imekuwa mshirika wa kuaminika wa Israel katika vita vyake huko Mashariki ya Kati na hivi karibuni waliisaidia Israel kwa kulipua vituo muhimu vya nyuklia vya Iran. Rais Trump pia amegusia suala hilo na amesema kwamba ana matumaini kwamba vita kati ya Israel na Iran vimefikia tamati na kwamba muda ukifika ataiondolea vikwazo Iran. Na alipozungumzia kuhusu kubadilisha utawala wa Iran, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hilo liko juu ya Wairani wenyewe kuamua hatma ya nchi yao. Kwa upande mwingine, mazungumzo kati ya wajumbe wa Israel na Hamas yamekamilika mjini Doha bila mafanikio. Afisa wa Palestina anayefahamu mazungumzo hayo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wajumbe hao bado wataendelea kwa mazungumzo mengine. Mjumbe maalum wa Marekani huko Mashariki ya Kati Steve Witkoff anatarajiwa kufika mjini Doha kujiunga kwa mazungumzo hayo baadaye wiki hii Katika kufanikisha juhudi na mpango wa usitishaji mapigano. Siku ya Jumapili, Rais Trump alisema kwamba upo uwezekano mkubwa wa kufikiwa kwa makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka na kupatikana kwa suluhisho la usitishaji wa vita kati yao na Hamas mwishoni mwa wiki hii.
Ni swala ambalo litasubiriwa bila shaka, na hasa kwa kusikiliza sauti zinazotokea Gaza za wakazi wa Gaza wakisema wameshaishiwa na subira ya vita vinavyoendelea katika eneo hilo. Tunabakia katika suala hilo hilo la ziara ya Waziri Mkuu Netanyahu, na mwenzangu Iddi Ssessanga amezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa na mstaafu wa DW Kiswahili Othman Miraji akiwa Zanzibar, na kwanza amemuuliza ni ipi tafsiri ya kisiasa ya ziara hii hasa kwa kuzingatia shinikizo linalomkabili Netanyahu na hasara ya kijeshi inayoikabili Israel ikiwa hapo jana tu imepoteza wanajeshi wake watano.
Marekani ni katika nchi chache ambazo zimempokea huyo Netanyahu. Netanyahu hawezi kwenda kwenye nchi nyingi kutokana na vikwazo au uamuzi uliotolewa na mahakama kuu ya kimataifa ni kwamba huyu bwana ni mhalifu wa kivita. Kwa hivyo huu umekuwa kama ni urafiki baina ya Netanyahu na Trump. Kwa hivyo huu ni kupeana moyo baina ya Trump na Netanyahu, na hivi sasa mpango wa Netanyahu na Trump kutaka kuwaondoa wa Gaza kutoka ardhi yao ya kuzaliwa na ardhi yao ya asili, na Gaza kuifanya pahala pa starehe na pa likizo kwa watu wa nje, watalii wa nje, ni jambo ambalo la kusikitisha sana sana sana. Ni aibu kwa diplomasia ya kimataifa.
Swali hilo, nitaka kuja kwenye swali hilo la kuwahamisha wa Gaza. Trump anasema anataka makubaliano ya kumaliza vita, lakini je, hayo uliyoyataja, kauli hizi za waziri mkuu za kutaka baadhi ya wakazi wa Gaza wahamishwe, zinaathiri vipi mwelekeo wa mchakato wa amani na matumaini ya suluhisho la kudumu?
Amani ni tabu kupatikana katika eneo lile. Uharibifu mwingi umefanyika, dhulma nyingi imefanyika kwa Palestina, na ni jambo la kusikitisha kwamba hata nchi za Kiarabu, nchi nyingi za ulimwengu zinanyamaa kimya kuona kila siku kila siku mamia ya Wapalestina wanakufa huko Gaza, watoto wadogo wananyimwa chakula, wengi wanakufa na njaa. Yote haya yanafanyika mbele ya macho ya ulimwengu, na tunajidai sisi walimwengu wa sasa kwamba ni wastaarabu. Ustaarabu gani ulioko ndani yake? Ni kwamba jambo la kusikitisha ni kwamba sasa hata mtu wa kawaida, mtu wa chini kabisa hana matumaini ya maisha haya ya dunia. Mimi nasikitika sana na wasiwasi mkubwa sana.
Katika hilo Sheikh Othman, umeelezea vizuri kwamba mataifa mengi yamesalia kimya, na inavyoonekana kimsingi mtu pekee ambaye anaweza sasa hivi kusema vita hivi basi, pengine unaweza kusema ni Trump. Unadhani Trump anaweza kutumia karata gani dhidi ya Netanyahu kumlazimisha kumaliza vita hivi mara moja?
Ujue Wayahudi katika Marekani, katika siasa za Marekani, maisha mawaziri wakuu wa Israel wamejaribu kila kati kama kuwahadaa marais wa Marekani. Hayo yalifanywa si tu na huyu Trump, hata marais waliopita wa Marekani wamedanganywa, wamehadaiwa na mawaziri wakuu wa Kiisrael. Kwa hivyo mimi sitarajii jipya, na wanapozungumzwa juu ya matarajio ya kupatikana amani Gaza, tuliambiwa hivi karibuni, wiki hii yatapatikana haya matumaini yatatimia, lakini wiki zinapita, watu wanakufa kila siku, na hata hiyo amani ikija, amani gani ambayo itakuja ambapo Gaza itakuwa tupu, watu wameuliwa au wamehamishwa kwa nguvu?
Swali langu la mwisho Sheikh Othman, jana katika mazungumzo yao Netanyahu amemwarifu Trump kwamba amempendekeza kwa kamati ya Nobel na amemwonyesha barua aliyoiandika kwa kamati hiyo akimpendekeza kwamba yeye anastahili kupewa tuzo ya amani kutokana na juhudi zake za amani. Je, hii ni tathmini halali ya mchango wake au ni mkakati wa kisiasa wa kulinda ushawishi wa Trump?
Inasikitisha sana. Vipi mtu mhalifu alo mahakama ya kimataifa, mahakama ya kivita ya kimataifa imemhukumu Na imetoa uamuzi kwamba huyu bwana lazima afikishwe kwenye mahakama hii ili ahukumiwe kwa vitendo vyake katika uwanja wa kivita wa huko Gaza. Leo mtu huyu anakuwa na ujasiri wa kusema kwamba yeye ampendekeze mtu wa kupewa nini zawadi ya amani ya Nobel. Ni jambo la ajabu sana dunia hii.
Othman Miraji kama alivyozungumza na mwenzangu Iddi Ssessanga. Othman Miraji ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na aliwahi kufanyia kazi idhaa ya Kiswahili ya DW, hivi sasa akiwa ni mstaafu. Na endelea kusikiliza matangazo haya mchana kutoka DW Kiswahili.
DW tunavuma kwa kishindo.
Umoja wa Mataifa umesema una wasiwasi mkubwa kuhusu mauaji ya waandamanaji nchini Kenya. Na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM nchini humo Raila Odinga ametoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ya dharura kushughulikia mzozo wa kijamii, kisiasa na kiuchumi unaoikumba nchi hiyo. Hayo yanajiri huku idadi ya waliokufa kwenye maandamano ya Sabasaba hapo jana ikifikia watu 11. Shisia Wasilwa anayo maelezo zaidi.
Wakati Wakenya walipoadhimisha miaka 35 ya maandamano ya kihistoria Sabasaba siku ya Jumatatu, Odinga alisema kuwa Wakenya bado wanakumbwa na changamoto zile zile zilizochochea maandamano ya mwaka 1990, ikiwemo hali ngumu ya kiuchumi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Awali alitarajiwa kuongoza mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi, lakini akaamua kufuta kutokana na uwepo mkubwa wa polisi na vizuizi vya barabarani. Alitaja nguzo nne kuu za mazungumzo hayo ya kiraia: majadiliano kupitia mkutano wa kitaifa, mageuzi ya polisi, uwajibikaji na mapambano mapya dhidi ya ufisadi na uwezeshaji wa vijana na ushirikishwaji wa kiuchumi.
I propose
Napendekeza mazungumzo ya kitaifa ya vizazi, kusikia watu wetu kutoka matabaka mbalimbali na kuja na hoja za mageuzi zitakazopeleka nchi mbele.
To take the country forward.
Wakati huo huo, huduma ya kitaifa ya polisi NPS imethibitisha vifo vya watu 11, kukamatwa kwa watu 567 na majeruhi kadhaa wakati wa maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu, huku kukiwa na lawama kali dhidi ya matumizi ya nguvu kupita kiasi. Miongoni mwa waliokamatwa ni mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye kukamatwa kwake kulitangazwa kupitia taarifa rasmi ya polisi iliyotolewa Jumatatu usiku. Kulingana na NPS, maafisa wa polisi 52 na raia 11 walijeruhiwa katika mapigano yenye vurugu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Raila amewataka Wakenya kuepuka machafuko.
Where do we go from here?
Je, tuchague machafuko au tuchague muungano wa mawazo na taifa? Mimi nikiwa mmoja wa waasisi hai wa matukio yaliyopelekea Sabasaba, nachagua kuungana kwa mawazo na taifa kwa manufaa ya taifa letu.
Of the country.
Matamshi ya Raila yameungwa mkono na naibu rais Kithure Kindiki.
Nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa.
Maandamano hayo ya kusababisha vifo yamekuja wakati wito wa kumwajibisha waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen ukiongezeka baada ya video kusambaa ikimwonyesha akitoa amri kwa polisi kuwapiga risasi waandamanaji endapo wangekaribia vituo vya polisi au kuonekana kuwa tishio. Matukio haya mapya yanafikisha jumla ya vifo vinavyohusiana na maandamano kuwa angalau 39 katika kipindi cha wiki 3 kwa mujibu wa waangalizi wa haki za binadamu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na tutizame sasa mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo Rais Donald Trump amesema kuwa Marekani itapeleka silaha za ziada nchini Ukraine. Hii ni baada ya Urusi kuyakamata maeneo mapya katika vita vyake vya muda mrefu dhidi ya jirani yake Ukraine. Bruce Amani anayoripoti zaidi.
Tangazo la Trump linajiri baada ya Washington kusema wiki iliyopita kuwa inasitisha baadhi ya shehena za silaha kwenda Kiev na kuwaacha maafisa wa Ukraine wakihangaika kutafuta ufafanuzi. Kusitishwa upelekaji silaha kunaweza kuleta changamoto kubwa kwa Kiev ambayo inakabiliana na mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi katika vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump alisema,
We're going to send some more weapons. We have to.
Tutapeleka silaha nyingine zaidi, inabidi tufanye hivyo. Wanapaswa kuwa na uwezo wa kujilinda. Sasa hivi wanashambuliwa sana, wanapigwa sana, itabidi tupeleke silaha zaidi. Ndiyo, kimsingi ni silaha za kujihami, lakini wanapigwa sana sana.
But they're getting hit very, very hard.
Ahadi ya rais huyo wa Marekani ya kupeleka zana zaidi za kivita nchini Ukraine inajiri baada ya Moscow kusema jana kuwa askari wake walikikamata kijiji cha kwanza katika mkoa wa kati wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine baada ya kuelekea huko kwa miezi kadhaa. Urusi ilianzisha mashambulizi mapya ya ndege zisizo na rubani na makombora kabla ya tangazo hilo, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuandikisha wanajeshi wa Ukraine. Kiev pia ilisema ilifanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kiwanda cha silaha cha Urusi katika eneo la Moscow. Urusi ilisema vikosi vyake viliteka kijiji cha Dachne katika eneo la Dnipropetrovsk, eneo muhimu la uchimbaji madini ambalo limekuwa chini ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Kiev mpaka sasa inakanusha kuwepo kwa mafanikio yoyote ya Urusi kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk. Trump alionyesha kusikitishwa kwake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo wa Marekani ametatizika kupata suluhu ya vita nchini Ukraine, lakini anashikilia kuwa amedhamiria kuhitimisha haraka mzozo huu ambao alikuwa ameahidi wakati wa kampeni za uchaguzi kuwa angeumaliza katika siku ya kwanza ya muhula wake wa pili. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekubali kumwondoa balozi wa Ukraine nchini Marekani Oksana Markarova. Hayo yalikubaliwa katika mazungumzo ya simu kati ya Zelensky na Trump. Pande zote mbili sasa zinafanya mazungumzo ya kumtafuta mrithi wake ambaye atahitaji idhini kutoka kwa nchi zote mbili. Markarova ambaye amehudumu kama balozi wa mjini Washington tangu 2021 amekosolewa na baadhi ya Warepublican kwa kuegemea zaidi chama cha Democratic.
Ni Bruce Amani, ikiwa ni saa 7 na dakika 22. Msikilizaji, ni matangazo ya mchana ya Dunia Yetu Leo mchana kutoka hapa DW Bonn.